Mara baada ya kuwasili katika ofisi za mkuu wa mkoa, mkuu huyo mpya amepokea taarifa kutoka kwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe Bi Katarina Revocati na mkuu wa wilaya ya Njombe Ruti Msafiri muda mfupi baada ya kukaribishwa.
Ni wananchi wasikivu, chapa kazi. Tunaamini tutafanya nao kazi kwa uzuri sana. Kupata nguvu yako mheshimiwa. Tunaamini tutaendelea kushikilia zile nafasi zetu na kufanya vizuri zaidi pale ambapo wengine hatujafanya vizuri zaidi. Na katika kuwa wa kwanza, ukiangalia wilaya ya Njombe imekuwa ikitubeba sana tu kwenye ukusanyaji wa mapato, kwenye elimu, kwenye mambo ya usafi, wilaya ya Njombe iko vizuri
sana pia. Lakini pia kuna hili zao kwa ujumla limeibukia, ndio likaja la parachichi. Limeibukia lenyewe japo kwa sio za mkakati, lakini liko juu. Wananchi wamelima kwa wingi na wanaendelea nalo. Tuna changamoto kwamba hatujawa na umoja katika zao hili la parachichi. Na tunavyoliona linavyo promise kwa tunavyolisikia, inatakiwa kuwekewa utaratibu mzuri. Badala ya kuliacha hivi ambavyo kila mmoja anafanya jinsi anavyoona anaweza kufanya.
Injinia Marwa Mwita Rubiri ameahidi kushirikiana na viongozi wa halmashauri, mkoa na wilaya katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi vijijini.
Nimekuja kuungana na nyie, lakini nitategemea ushirikiano mkubwa kutoka kwa wenzangu ambao mko hapa na ambao wako huko wilayani. Najua taarifa rasmi itaandaliwa ambayo na mimi itanisaidia kujifunza, kujua Njombe tunafanya nini, Ludewa kuna nini, Makete kuna nini, kuna changamoto gani na ni wapi ambapo tuongeze nguvu zaidi ili hatimaye tuweze kuwasaidia wananchi kutatua kero zao.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.